Kumsindikiza mwenzetu. Sawa jamani? Kwa hiyo sina mengi sana, wenyewe nawaachia muda wao. Mdogo wangu, kwanza hongera sana, shukrani sana. Haya. Haya. Mama, mimi naenda kwa sababu niko poleni na nyie.
Daisha, poleni.
Haya mama, Mungu akubariki akuzidishie. Ndoa yenu idumu.
Tuanzie hapa Daisha.
Amina.
Daisha, tuanzie hapa. Wewe ni pengine ulikuwa rafiki labda wa Dida, maana tumeona moja interview umefanya naye ulikuwa karibu. Umepokeaje taarifa ya msiba huu?
Sijui tuongee baadaye.
Tuongee tu sasa hivi kidogo kidogo tu, dakika 5 tu, dakika 5 tu dada, 5 tu.
Pole. Au mpaka mume aruhusu?
Hapana, najisikia tu vibaya
Umeruhusu?
Unajisikia vibaya?
sana,
Pole pole sana, pole sana.
kwa sababu imekuwa ghafla. Bora hata mtu angeugua mkasema kwamba huyu aliumwa. Unajua msiba ukikukuta kwa mtu wa karibu au unayemjua ndio unajua yes, kweli kifo kipo. Unajua kifo ukikisikia tu kwa mbali hakiogopeshi, lakini nimeogopa, sijui niongee nini, ila nimeogopa.
Ni kweli. Pole.
Asante.
Labda taarifa zilikufikia ukiwa wapi na chanzo kilikuwa ni nani?
Nilikuwa nyumbani na mume wangu, tuko sebleni. Kuna rafiki yake mume wangu alisema kwamba jana alienda, juzi alienda Muhimbili, akaambiwa kwamba Dida yuko ICU. Sasa mimi sikutia mashakani kwamba ni Dida gani wanayomuongelea. Baadaye ndio nikakutana na message, kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Zita amenitumia message. Daisha, hebu njoo, Dida amefariki. Mimi nikamuuliza Dida gani? Akaambia Dida Shaibu, nikamwambia sio kweli. Naingia Instagram nakuta I say.
Jikaze.
Pole sana Aisha.
Pengine alikuwa mtu aina gani kwako?
Yaani nikitoa ukaribu, Dida alikuwa ni mteja wangu. Almost Ramadhani zote alikuwa anafuturu pale, asipofuturu atakuja na mahotpot atachukua. Lakini pia ndo mtu ambaye alinishawishi sana katika ile interview niongee, kwa sababu mimi huwa sipendi kuongea, lakini aliniambia Esha, unatakiwa uje Mashamsham.
Kweli.
Pole sana.
Jikaze, jikaze dada. Jikaze.
Subieni sio kuna barabara.
Basi ndio hivyo, ndio hivyo.
Asante.
Inatosha, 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 inatosha. Twende, twende, twende.
Asante. Asante. Shemeji, neno moja kwako.
Labda neno
Shemeji, neno moja kwako.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Pengine labda unamfahamu vipi Dida marehemu?
Namfahamu kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nakutana naye sio mara nyingi, lakini nilikuwa nakutana naye.
na mara ya mwisho kukutana naye labda kama mlizungumza
Na mara mwisho tulikutana ofisini tu basi.
Alikuja pale ofisini kwako kwa mkeo. Okay. So, na pengine alipokuja mliongea nini labda?
Yeah. Kawaida tumeongeza kawaida kama tukikutana tu salama, mambo mengine basi.
Okay. Pengine labda alikuwa mtu wa aina gani kwa mkeo? Wewe kwa jinsi jicho lako linavyoona.
Siwezi kujua walikuwa ni mtu aina gani kwa sababu sio mtu ambaye nilikuwa nafuatilia sana ukaribu wao, lakini nilikuwa watu wa karibu tu kawaida, watu ambao wanapigiana simu na kusalimiana na kuongea mambo mengine basi.
Buheti.
Taarifa ya msiba zilivyomkuta mkeo, ulimfariji kwa namna gani? Kwa sababu tunamuona hata leo macho yamevimba, hayuko sawa. Ilikuwaje kwa siku ya jana?
Taarifa nadhani kama kwanza, kuna rafiki yangu ambaye anakuaga naye, kuna ndugu yao alikuwa amelazwa sehemu moja na marehemu. Sasa alipokuja akaniambia, bwana, kuna mtu fulani tumemkuta amelazwa ICU, alikuwa kama ana wiki. Kwa hali yake sio nzuri sana. So kama dakika 5 baadaye ndo tukapewa taarifa ya msiba. Kwa hiyo haikushtua sana kwa sababu nilishamwambia pia. Ya kwa haikuwa kitu.
Pole sana. Buheti, labda neno lako la mwisho kwenye hiki ambacho kinaendelea, msiba ambao umegusa watu wengi ni kipi? Na Dida alikuwa ni mmoja kati ya marafiki zako wa karibu kabisa.
Hapa naomba niongee kidogo. Cha kwanza ni upendo, tupendane. Alafu nimeamini kwamba kadri unavyoamka ndio unakikaribia kifo, lakini niwe tu muwazi kupitia msiba huu, mi naona tu bora nimrudie Mungu, kwa sababu naona hata mimi nahisi very soon, yani mi sikulala Niwaambie tu kweli, yani nilipopata hii habari niliingia chumbani, nililia, nikamfikiria mtoto wake, nikafikiria watoto wangu, nikafikiria familia. I think ni muda wa kumrudia Mungu.
Pole sana.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Nikitoa ukaribu, Dida alikuwa ni mteja wangu almost Ramadhani zote alikuwa nafuturu pale, asipofuturu atakuja na mahotpot atachukua. Lakini pia ndo mtu ambaye alinishawishi sana katika ile interview niongee, kwa sababu mimi huwa sipendi kuongea, lakini aliniambia Esha, unatakiwa uje Mashamsham.
Pole sana.
Pole sana.
Jikaze, jikaze dada. Jikaze.
Subieni sio kuna barabara bwana.
Basi ndo hivyo, ndo hivyo.
Asante.
Inatosha, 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 inatosha. Twende, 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 twende.
Asante. Asante.
Labda neno
Shemeji, neno moja kwako. Shemeji, neno moja kwako.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Pengine labda unamfahamu vipi Dida marehemu?
Namfahamu kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nakutana naye sio mara nyingi, lakini nilikuwa nakutana naye.
na mara ya mwisho kukutana naye labda kama mlizungumza.
Na mara mwisho tulikutana ofisini tu basi.
Alikuja pale ofisini kwako kwa mkeo. Okay. So, na pengine alipokuja mliongea nini labda?
Yeah. Kawaida tumeongeza kawaida kama tukikutana tu salama, mambo mengine basi.
Okay. Pengine labda alikuwa mtu wa aina gani kwa mkeo? Wewe kwa jinsi jicho lako linavyoona.
Siwezi kujua walikuwa ni mtu aina gani kwa sababu sio mtu ambaye nilikuwa nafuatilia sana ukaribu wao, lakini nilikuwa watu wa karibu tu kawaida, watu ambao wanapigana simu na kusalimiana na kuongea mambo mengine basi.
Buheti.
Taarifa ya msiba zilivyomkuta mkeo, ulimfariji kwa namna gani? Kwa sababu tunamuona hata leo macho yamevimba, hayuko sawa. Ilikuwaje kwa siku ya jana?
Taarifa nadhani kama kwanza, kuna rafiki yangu ambaye anakuaga naye, kuna ndugu yao alikuwa amelazwa sehemu moja na marehemu. Sasa alipokuja akaniambia, bwana, kuna mtu fulani tumemkuta amelazwa ICU, alikuwa kama ana wiki. Kwa hali yake sio nzuri sana. So kama dakika 5 baadaye ndo tukapewa taarifa ya msiba. Kwa hiyo haikushtua sana kwa sababu nilishamwambia pia. Ya kwa haikuwa kitu.
Pole sana. Buheti, labda neno lako la mwisho kwenye hiki ambacho kinaendelea, msiba ambao umegusa watu wengi ni kipi? Na Dida alikuwa ni mmoja kati ya marafiki zako wa karibu kabisa.
Hapa naomba niongee kidogo. Cha kwanza ni upendo, tupendane. Alafu nimeamini kwamba kadri unavyoamka ndio unakikaribia kifo, lakini niwe tu muwazi kupitia msiba huu, mi naona tu bora nimrudie Mungu, kwa sababu naona hata mimi nahisi very soon, yani mi sikulala, niwaambie tu kweli, yani nilipopata hii habari niliingia chumbani, nililia, nikamfikiria mtoto wake, nikafikiria watoto wangu, nikafikiria familia. I think ni muda wa kumrudia Mungu.
Pole sana.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.